Lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kubadilika, wazee wangu, na mabadiliko hayawezi kuja tu. Lazima ukiamua kujenga barabara, barabara inatumiwa na watu, watapata shida kidogo, watavumilia, lakini baada ya mwezi, miezi miwili, eneo hilo litakuwa limemalizika, tutakwenda eneo jingine. Kwa hiyo hili lisitugawe na lisipotoshwe, naomba lielezwe vizuri. Lengo la serikali ni zuri, nadhani kila mmoja angependa tuwe na barabara nzuri, angependa tuwe na shule nzuri, angependa tuwe na masoko mazuri na vitu vingine vizuri zaidi. Sasa hili asitokee mtu akalizungumza anavyolitaka. Kuzungumza anaweza akazungumza, hazuiwi, lakini uhalisia ni huo. Maana mwingine anasema kwa nini mnaharibu, msinge kutengeneza hapa? Hiyo ndio mambo ya kibinadamu. Kawaida ya binadamu, kadiri litakalofanywa hatoacha kusema, kwa sababu hakuna malipo ya kulipia kusema. Maana ingekuwa wale ZRA wanachaji, ukisema maneno mengi unalipia, nadhani wengine wangepunguza. Lakini hakuna gharama ya kulipia kusema, wala hakuna kipimo kwamba ukisema ile utalipa kiasi gani. Lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kubadilika, wazee wangu, na mabadiliko hayawezi kuja tu. Lazima ukiamua kujenga barabara, barabara inatumiwa na watu, watapata shida kidogo, watavumilia, lakini baada ya mwezi, miezi miwili, eneo hilo litakuwa limemalizika, tutakwenda eneo jingine. Na hii ni kwa miradi mingi tofauti. Tutapata changamoto kidogo, lakini nakuombeni sana watukufu wa Islam, tuwaambie na wenzetu. Sisi tungependa wamalize kujenga siku moja tu yote, lakini itawezekana? Hilo haliwezekani. Sasa wengine wanaitumia hii kama ni mtaji wao sasa wa kupata kusema serikali, kusema vibaya viongozi. Hapana, nia ni njema, na mimi naamini ikimalizika hii, hao wanaosema ndo watapita sana huko kuliko hata wengine. Pengine shekhe, wewe unaweza kufika mwezi hujapita hiyo barabara. Kwa hiyo nilitaka niliseme na hili ili tuelewane na wananchi, tufahamu kile ambacho serikali yetu tunakifanya kwa nia njema kabisa. Na hili leo tumetengeneza eneo hilo, lakini kesho litakuja eneo jingine, pengine inaweza ikaja eneo letu hili. Sasa haya ni mambo ya kawaida duniani kote yanafanyika, lakini kwa sababu ya uelewa upo na tusipotoshe, tuwaambie tu watu ukweli. Hakuna haja wala kusema jambo jingine lisilo stahiki kwenye eneo hili. Niwaombe sana mashehe wetu, wananchi kwa ujumla, tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuombea viongozi wetu. Nchi ina mambo mengi. Mashehe na wazee wangu, dua ni kitu muhimu sana sana ndani ya nchi yetu. Tuendelee kuiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu atukinge na mabaya yote, lakini pia atujalie tuweze kufanya yale ambayo tunayakusudia, lakini pia tuendelee kuishi kwa amani, mshikamano na utulivu ndani ya nchi yetu. Tushirikiane, tushikamane. Lakini na mwisho kabisa, wenzetu ambao khatibu wetu amewaeleza, wenzetu ambao wamepata fursa ya kwenda kufanya ibada ya hija, tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza awapeleke salama na watakabalie ibada zao, lakini pia warejeshe salama wote kwa ujumla. Na wale ambao hawajapata fursa ya kwenda, Mwenyezi Mungu awape uwezo inshallah mwakani na miaka mingine na wao waende kutekeleza ibada hiyo.